Siisemagi. Amen. Naitwa Vena. Jina yangu ya pili naitwa Nduwayezu Vena. Nasikia kuna watu wanaenda Burundi wanaelewa maana ya Nduwayezu. Amen. Naitwa Nduwayezu, maana yake mimi ni wa Yesu. Amen. Hiyo ndio jina yangu, naitwa Nduwayezu Vena. Lakini Nairobi watu wananijua kama V. Amen. Kwa hivyo ukiniita V iko sawa. Naitwa Apostle V. Hiyo ndo jina yangu ya kazi. Ukinipata jioni naitwa V the One, sio Mr. V. Unajua ukisema Mr. V kuna watu wanategemea sura nyingine. Kuna Mr. V mwingine. Sasa mimi naitwa V the One. Amen. Lakini saa hizi mimi ni Apostle V. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema ya kunikubali katika kazi yake, na hiyo ndio kitu ambayo najivunia kila siku kwa maisha yangu. Amen. Kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawa vijana ambao wako hapa mnafaa muwashikilie vizuri sana, kwa sababu ni wao ndio watumishi wa kesho. Nakumbuka kuna miaka Peter akinijua alinijua kama dancer. Na mimi nilikuwa nakuja na dance mbele za watu, vitu kama hivyo, lakini kumbe Mungu alikuwa ananitayarishia mahali pengine. Amen. Na leo tunahubiri injili ya Yesu. Amen. Nataka tuingie kwa neno la Mungu na ninaamini kwamba mtu mmoja atabarikiwa leo. Sema ni mimi. Amen. Huduma yangu sio ya watu wengi, huduma yangu ni ya mtu mmoja, na ninaamini by the time namaliza kuna mtu mmoja ambaye Mungu atambariki leo. Sema amen. Tuongeleshane tafadhali. Tuongeleshane, usinyamaze sana. Amen. Nataka kuzungumza on the topic in the valley. Nisaidie kuambia jirani yako in the valley. Ama ndani ya bonde. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma kitabu ambacho kila mmoja wetu anakijua. Tumeimba kwenye manyimbo, tume-recite kama memory verse tangia tukiwa watoto wadogo, na ni hiyo ambayo ninataka nizungumzie mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma katika kitabu cha Zaburi ya 23, na kitabu cha Zaburi ni kitabu ambacho ninakipenda sana kwa sababu ni kitabu ambacho ni rahisi kukielewa na ni kitabu ambacho kiko na siri nyingi ndani yake ukikifunua. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakipenda kwa sababu kina fariji, kina upande mmoja inafariji, upande mwingine inajirudi. Ni mahali ambapo ukipasoma kuna wakati ambapo inakuonyesha kumwendea Mungu kwa roho ya msamaha, kuna mahali inakuonyesha kumwendea Mungu kwa roho ya sifa na kumtukuza. So it's a really interesting book. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali ambapo tumesoma Zaburi 23 ni Daudi anaandika maneno alafu anazungumza, na introduction ya Zaburi 23 ni kitu ambacho kila mmoja wetu anaweza akarelate nayo na kila mmoja wetu anaipenda. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anaanza kusema, anasema Bwana ni mchungaji wangu, na kama Bwana ni mchungaji wangu sitafanya nini? Sitapungukiwa na kitu. Because the Lord is my shepherd, then I shall not want. Very interesting. Ni kitu ambacho kila mmoja wetu akisoma unaweza ukachangamka, kwa sababu unajua kwamba wakati ambapo ninamfuata Mungu hakuna kitu ambacho nitakosewa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Talk to me somebody. Wakati ambapo unasoma hii introduction, hata Mkristo ambaye ameokoka leo, wakati unamhubiria unamwambia Bwana ni mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu, hawezi akakataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu as long as ni kiongozi wangu sitapungukiwa na kitu. Inamaanisha nikihitaji pesa, kama Bwana ni mchungaji wangu nitakuwa na pesa. Inamaanisha kama ni chakula, Bwana akiwa mchungaji wangu nitakula vizuri. Inamaanisha kama ni kuvaa, Bwana akiwa mchungaji wangu nitavaa vizuri. As long as ninamwacha Mungu awe mchungaji wangu, hakuna kitu ambacho nitakikosa katika maisha.
Very interesting. Na kila mmoja wetu najua unapenda kuingia ndani ya nyumba ya Mungu na wakuja wakwambie kwamba as long as you follow God, there is nothing you will lack in your life. Utatoka useme amen, Mungu amenizungumzia. I wish I had a church. The Lord is my shepherd, I shall not want. Alafu anaendelea anasema, he makes me lie down in green pastures. Ananilaza katika majani ya malisho mabichi. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba wakati ninamfuata Mungu, number one, it is a guarantee that I will not lack anything. Whatever I need, God will supply according to his riches in glory. Biblia inasema kwamba fedha na dhahabu ni zake, so whenever I need anything, yeye ni Mungu ambaye atanipatia. Biblia inasema kwamba aliumba mbingu na akaumba dunia, vinavyoonekana na visivyoonekana ni Mungu aliviumba. So inanitia moyo kujua kama Mungu ni mchungaji wangu, yeye aliyeumba mbingu na nchi, sitakosewa na chochote. Alafu haishii hapo, ana emphasize, anasema nitakulaza kwenye majani mabichi. Maana ya majani mabichi ni provision. As long as I follow him, he shall provide. Whatever you need, God will provide. Ndio maana anaitwa God the provider. I wish I had a church. So wakati nimemfuata Mungu, ameniahidi kwamba sitapungukiwa na kitu. Ananiambia kwamba atanilaza kwenye majani mabichi, he will provide for me. So anything I need, God will give it to me. Anaendelea anazungumza, anasema he leads me beside quiet waters. Ananiongoza katika maji matulivu. In other words, anamaanisha he gives me peace. There is nothing you will ever enjoy in your life in the absence of peace. Unaweza kuwa tajiri na mamilioni kwa account, lakini bila amani hautaifurahia. Unaweza kuwa na chakula imejaa kwa fridge, lakini kama hauna amani, appetite hautakuwa nayo. Unaweza kuwa na magari mazuri na mavazi mazuri, lakini bila amani ya moyo utaviona vyote kuwa bure. Kwa hivyo Bwana anasema, mimi nikiwa kiongozi wako, nikiwa mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu, nitakuprovidia. Alafu namba 3, nitakupatia amani. In other words, anasema amani ambayo ninakupatia itasababisha wewe kufurahia kila kitu ambacho nimekupatia. When I have the peace of the Lord, sometimes unaweza kukua hauna pesa lakini ukajisikia uko na amani ndani ya moyo. Have you ever felt that? Hauna pesa zenye unahitaji, labda uko na madeni mahali, lakini Roho Mtakatifu anakupatia tu ka amani, na ako ka amani kanakufanya unaweza ukalala vizuri, hata kama niko na maadui, hata kama sijalipa rent, but naweza nikalala na amani kwa sababu Roho Mtakatifu amenipatia amani. Na niyo anasema I will lead you beside quiet waters. There is nothing as interesting as the peace of the Lord. Alafu aishie hapo, anasema he leads me in the path of righteousness. Ananiongoza katika njia za nini? Za haki. Njia za haki inamaanisha wakati nimepatiwa hizi baraka zote za Mungu, hata ruhusu nipite katika njia za wasio haki. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea anasema kwamba baada ya kukupeleka katika njia za haki, anasema kwamba he restores my soul, huiuisha nafsi yangu for his name's sake. Maana ya kuuisha, restoration, restoring is something that is about to lose life, alafu you bring it back. There is a difference between resurrection and restoration. Wakati unaongelea resurrection ni wakati ambapo mtu uhai umemtoka alafu amerudishiwa uhai, manake amefufuka.
Lakini to restore someone ni kama mtu anapozimia. Ukizimia uko katikati ya walio hai na wafu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu watu wanakurestore, wanakurudisha. Ina maana hawataki uingie katika mauti completely. Na Mungu anasema anaiuisha nafsi yangu. Inaweza kuwa kuna mambo ninayaona katika maisha, lakini as long as niko na Mungu, I have someone to revive me. Shetani anaweza akaniletea mambo yakafanya moyo wangu kuzimia. Shetani anaweza akaleta majaribu ambayo yatafanya moyo wangu kuvunjika, lakini as long as I have God on my side, he will always restore me for his name's sake. So everything ambayo Mungu anafanya ni kwa sababu ya utukufu wake. Wewe ukibarikiwa, Mungu anapokea utukufu. Wewe ukiwa na kila kitu unahitaji, Mungu anapokea utukufu. Talk to me somebody. Wewe ukiwa na amani, Mungu anapokea utukufu. For his name's sake. Very interesting. Lakini I came to realize that Psalms imegawanyika mara tatu. Psalms 23 imegawanyika in three parts. The first part ni kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Nisaidie kuambia jirani yako, blessings before the valley. Ndiyo part ya kwanza ni baraka kabla ya bonde. Kabla haujaingia kwenye bonde, kuna kuwaga na baraka zake. Nataka unielewe hapo. Kabla hujafika kwenye bonde, kuna kuwaga kulazwa kwenye majani mabichi. Kabla hujaingia kwenye bonde, kuna kuuishwa nafsi yako. Kabla hujaingia kwenye bonde, kuna kuongozwa katika maji matulivu. Kabla haujaingia kwenye bonde, kuna kuongozwa katika njia za haki. Lakini kuna part number 2 verse 4 inaitwa bonde. Daudi anabadilisha tone, anazungumza, anasema, even though I walk through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil. Na one question ninaweza nikamuuliza Daudi, ulipoanza ulianza vizuri, ukasema Bwana ni mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu. Ulizungumza ukasema kwa sababu Bwana ni mchungaji wako, akikuongoza anakupeleka kwenye majani mabichi. Ulizungumza ukasema Bwana akiwa kiongozi wako atakuongoza katika maji matulivu. Ulisema Bwana akiwa kiongozi wako ataiuisha nafsi yako. Ulisema Bwana akiwa kiongozi wako atakupeleka katika njia za haki. Lakini kwa nini mstari wa 4 unasema huyu huyu Bwana ni kiongozi wako, lakini anaruhusu uingie katika bonde? I wish mtu angekuwa ananielewa. Utanielewa tu. Baada ya kuongozwa kila mahali pazuri pa kufurahisha, Daudi anazungumza, anasema the same God ananipeleka katika bonde. Na nimekuja kumwambia mtu asubuhi ya leo ama mchana wa leo, kuna wakati utatembea na Mungu atakupeleka katika njia za haki. Kuna wakati utatembea na Mungu utaona baraka zake. Kuna wakati utatembea na Mungu utacheka sana. Kuna wakati utatembea na Mungu utaendesha magari. Lakini pia kuna wakati utatembea na Mungu atakupeleka katika bonde. Bonde ni mahali pa machozi, bonde ni mahali pa kukataliwa, bonde ni mahali watu hawatakuelewa, bonde ni mahali utawasaidia watu watakusema vibaya, bonde ni mahali utawalipia watu nyumba kesho watakutukana, bonde ni mahali utawapikia watu chakula kesho waje wakutukane, kwa sababu Bwana ameruhusu uingie kwenye bonde. Kuna wengi wamekuta kwenye bonde wanauliza Mungu ulienda wapi? Lakini nimekuja kuambia Mungu kuna wakati ataruhusu uingie kwenye bonde. Haujafanya dhambi jue kwenye bonde, lakini it is part of the process. It is part of the process.
Milima kando na kando, mawe makubwa yamesimama. Ukipita ndani palikuwa na giza, na hapo katikati kulikuwa na wezi na wanyang'anyi. Unapopita kwenye bonde, kila mtu kwa safari yake na Mungu anakuwaga na bonde yake, na bonde hazifanani. Bonde yako sio bonde yangu, lakini kuna wakati utaingia kwenye bonde. Unaweza kuwa umepakaliwa mafuta sana, uko na upako zaidi ya kila mtu, lakini kuna wakati wa kulia. I wish I had some real people. Biblia inasema Yesu na upako wote ambao alikuwa nao, lakini siku moja akajikuta Gethsemane. Biblia inasema akiwa Gethsemane alienda akawaambia wanafunzi wake, tafadhalini ombeni na mimi. Lakini Biblia inasema alipoenda pembeni kwenda kuomba, alikirudi anawakutana wamelala bonde. Kwenye bonde hawataomba na wewe. Biblia inasema kwenye bonde Yesu akaomba akitoa machozi mpaka jasho yake ikatoka damu. Kwenye bonde. Kwenye bonde alikuwa anamwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwenye bonde. Kwenye bonde alikuwa anajaribu kumuexplainia Mungu, kuna njia nyingi za kumkomboa mwanadamu, sio lazima niende msalabani. Kwa sababu kwenye bonde ni mahali pa confusion. Have you ever gotten in a place in your life that you tell God, I am smaller than these things that I'm going through? I am smaller than the problems I am facing. Kuna watu hata ukisikiliza maombi yao utaweza kuwaita waganga wa kienyeji. Anakuja anasema, Mungu, hii mzigo niko nayo, Pastor George anaweza wezana nayo kunishinda. I wish I had a church. Kama hujawahi fika mahali ukaomba ombi kama hiyo, bado bonde. Haujasikia uzito wa bonde. Unamwambia Mungu, hii mzigo umenibebesha, hii msalaba sio yangu. Ukipatia fulani, yeye ana pesa kunishinda, nawezana nayo, kwa sababu uko kwenye bonde. Kwenye bonde ni mahali ambapo watu ambao walikuzunguka, watu ambao uliwaona ni marafiki, all of a sudden unawatafuta hawapati. Inaitwa bonde. Kwenye bonde ni mahali ambapo ulisema niko na best friend, lakini huyo ndo anatoa sasa siri zako zote, anasema huyu ni mjinga, achaneni na yeye. Kwenye bonde. Na Daudi anasema kwenye bonde niko na Mungu, lakini ni huyu huyu Mungu ameniongoza kwenye bonde. Kuna wengi wanafikiria wokovu ni safari rahisi ya kucheka na kufurahi. But I'm here to change your theology. There is a valley in everyone's life. Inaweza kuwa labda haujaingia kwenye bonde bado, but nimekuja kukusaidia nikukumbushe linakungoja kama haujaingia bado. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko ndani, ng'ang'ana na bonde. Biblia inasema, Paulo anazungumza, anasema sijafika bado. I wish I had a church. Sijafika bado, lakini siangalii yaliyo nyuma, lakini naangalia yaliyowekwa mbele yangu. Anasema ninakaza mwendo kuchuchumilia mede iliyowekwa mbele yangu. Nimekuja kumtia mtu moyo ambaye anapitia bonde siku ya leo. Usiangalie yaliyopita, usiangalie waliosema kukuhusu, usiangalie matusi walikutukana, usiangalie jina ambalo liliharibiwa, lakini kuna taji imewekwa mbele yako. Paulo anasema nakaza mwendo, najua sio rahisi, but I'm pressing on. Najua it is painful, but I'm pressing on. People will talk against me, but I'm pressing on. I don't care what they say about me, but I'm pressing on. Kwa sababu it is not about what mahali ambapo unaenda, hautababaishwa na bonde. Ndio maana Daudi anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Sikiliza, hajasema nijapopita kwenye bonde la mauti.
Sitaogopa. Namba 2 anasema sitaogopa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Aliyekuwa nami kwenye majani mabichi, aliyekuwa nami kwenye maji matulivu, bado yuko na mimi kwenye bonde. Nimekuja kumwambia mtu, kwenye machozi yako uko na Mungu, kwenye mateso yako uko na Mungu. Wanapokusema vibaya, Mungu hajaondoka, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Na Biblia inasema if God is by my side, who can be? Nothing can be against me as long as he is by my side. Unajua, so many people get confused in the valley. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa someone, alikuwa anazungumza, anasema aliona maono wakati kila kitu kilikuwa sawa, alikuwa anatembea anaona footprints zake na another set of prints kando yake. Akajiuliza, hizi footprints extra ni za nani? Mungu akamwambia, ni mimi ninatembea na wewe. Lakini wakati alijipata kwenye shida, akiangalia chini anaona footprints zake peke yake. Akauliza Mungu, kwa hivyo umeniacha kwa sababu niko kwa shida? Mungu akamwambia, hizo footprints unaona sio zako, ni zangu kwa sababu mimi nimekubeba. Kumbe ninapopita kwenye bonde, sio mimi natembeaga kwenye bonde, lakini kuna mwanaume amenibeba kwenye bonde. Kuna mwanaume ananishika kwenye bonde, na ndio maana sitaogopa mabaya. Daudi anaendelea anasema, sitaogopa kwa sababu gogo lako na fimbo yako vinanifariji. Alielewa kwamba bonde ni darasa ya Mungu. The valley is the classroom of God. Wakati unazungumzia gogo, gogo ni kitu ambacho linakuwaga ni fimbo ambayo mchungaji ametembea nayo kwenye mkono. Wakati ambapo kondoo inaenda njia mbaya, inapigwa kidogo irudi kwa mstari. Kuna watu wakiona Mungu amekuchapa wanadhania Mungu amekukataa, lakini kumbe Mungu kunichapa ni Mungu kunirudisha kwa mstari. Wa mateso ambayo unapitia leo ni darasa ambayo uko ndani, na hakuna darasa bila graduation, hakuna darasa bila promotion. Bonde inakuwaga ni mtihani, hakuna mtihani bila promotion. Whenever you're going through a test, inamaanisha you are about to go to another level. Whenever you're going through a temptation, ni kwa sababu you are about to be elevated. Ambia maadui zako, usinicheke kwa sababu niko kwenye bonde, lakini ningoje on the other side. When I get to the other side, utaelewa kile kinafanyika. Biblia, wakati unatengeneza dhahabu lazima ipitie kwenye moto. Unapoiona kwenye moto unaweza kuihurumia. Unapoiona kwenye moto inachomeka. Unapoiona kwenye moto inapitia uchungu, lakini itakapotoka on the other side, value yake inakuwaga imeongezeka. Kuna tofauti ya kuokota dhahabu saa hii na kuirefine. Bei ya mwenye amechimba dhahabu kabla haijakuwa refined ni tofauti na ya ile dhahabu ambayo tayari imepitia process. Totally different. Value inabadilikaga. I'm here to prophesy to someone today that your value is about to go high. I wish I had a church. Your value is about to go high. Ambia mtu nipige picha saa hii. Ikiwezekana tupige selfie saa hii, kwa sababu kesho utanishangaa, kesho utanitazama hautanijua. Ulikuwa unanifikia kikawaida, lakini kesho itabidi utafute appointment ili kwamba ukutane na mimi. Mwambie my value is about to go up kwa sababu ya kile ambacho ninakipitia. Ninakubali niko kwenye bonde, lakini my value is being made. Value yangu inatengenezwa kwenye bonde. When I come out, Psalms 23 ni blessings after the valley. Nikwambia part 1 ni blessings before the valley. Now, the blessings after the valley, the Bible says, Daudi anasema, even though I walk through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Alafu anazungumza anasema verse 5, he prepares a table before me. Baada ya bonde kuna kuwaga na meza ambayo inakuwaga imeandaliwa. Ninazungumza na yoyote ambaye yuko kwenye bonde leo, usivunjike moyo kwa sababu uko kwenye bonde, kwa sababu kuna meza inaandaliwa. Hii meza nilikuwaga nadhania ni meza ya chakula, lakini Roho Mtakatifu akanipatia ufunuo tofauti. Wakati meza inaandaliwa inakuwaga ni buffet. Buffet ni wewe unajichagulia. Meza iko, unaingia unasema nataka kanyama choma, unaweka. Unaenda next unasema nataka kasukuma, unaweka. Unaenda tena mbele unasema nataka kakuku, unaweka. Lakini wakati Bwana anakuandalia meza inakuwaga ni buffet ya baraka. Unasema leo nataka kuendesha Mercedes, unaweka. Unasema leo nataka kujenga bungalow, unaweka. Kesho nataka kufungua account mpya, unaweka. Kesho nataka kwenda Dubai vacation, unaweka. Sababu baada ya bonde kuna meza. Na let me assure you, when I get to the table, nitakuwa na full appetite. Ushaona mtu anafika kwa buffet alafu hana appetite. Lakini mimi I assure you, when you get to the table, appetite itakuwa full. Hapo ndio watu wanasemaga ulienda Illuminati. Unajua wakati unapitia mateso hakuna mtu anakuuliza mbona unapitia mateso. Lakini ukibarikiwa watu wanakuambia hii baraka alitoa wapi? Wanaitwa wanadamu. Sasa wajitayarishe. I wish I had somebody. Wajitayarishe. Uambie kama Illuminati inapatianaga baraka na wao watafute njia waende. Kama ulisema nilienda kwa mganga Tanzania ndo nikapata upako, unawaambia na nyinyi kama mko na hiyo address endeni na nyinyi mpate, lakini mimi najua mahali nimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea anasema baada ya meza, Biblia inasema he anoints my head with oil. There is an anointing that comes after the valley. Kuna upako inakujaga baada ya kutoka kwenye bonde. Kuna watu wanapenda kusema I want to tap the anointing, but let me change your theology. You can never tap an anointing. Anointing is never tapped. Anointing is worked for. Oh, mtumishi wa Mungu apostle, nataka niweke sadaka ni tap anointing. Hakuna pesa yako na utapata anointing yako. I wish I had a church. Lakini upako inatokeaga kwa kufinywa. Wakati umepitia mateso, mateso ndo inazaaga upako. Wakati unaona mtu yuko na upako mwingi, muulize umetoka wapi. Wakati unaona mtu amejazwa na Mungu, muulize ulipitia wapi. Usiseme ninataka kutap kwa sababu labda nikikupatia upako yangu utakufa kesho. Biblia inasema Yesu akakutana na mwanaume mmoja alikuwa anaitwa Legion. Maana ya Legion ni mtu ambaye yuko na mapepo zaidi ya 3,000 to 6,000. Lakini Yesu alipokutana na huyu jamaa akamwambia hizi pepo zitoke, akazirusha kwenye nguruwe. Biblia inasema palikuwa na nguruwe 3,000. Sasa kama alikuwa na mapepo 3,000, inamaanisha kila nguruwe moja ilipatiwa pepo ngapi? Kama alikuwa na mapepo 6,000, inamaanisha kila nguruwe alipatiwa pepo ngapi? Pepo mbili. Lakini Biblia inasema zile nguruwe zilipopokea zile pepo zikachanganyikiwa, zikaingia kwenye maji na zikafanya nini? Zikakufa. Lakini huyu jamaa alitembea nazo miaka yote. I wish somebody got a revelation there. Yeye alitembea nazo miaka yote, lakini nguruwe Kwa madakika zikakufa. So usiseme unataka kutapa anointing yangu nikikupatia mateso yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia, Biblia inasema hivi, baada ya kupakwa mafuta kikombe kinafurika. Wakati Mungu anaanza kukupatia baraka baada ya bonde, hakupatiagi tu kujaza kikombe chako, lakini inakuwaga inafurika. Anakupatia baraka na zenye haukuomba. Inafika mahali haujaombea kitu, lakini Mungu anatenda, kwa sababu nimetoka kwenye bonde. Baada ya bonde, Biblia inasema, this is where I love. Anasema goodness and mercies shall follow you. Not one day, not 2 days, not 3 days, but every day of your life. Ninatangazia mtu wema wa Bwana na fadhili zake zikufuate siku zote za maisha yako. Wema na fadhili. Nikapata ufunuo. Maana ya wema ni nini? Wema ni nini? Wale wanajua Kiswahili, wema, goodness. Wema ni kufanya, ni uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana wakati nitatoka kwenye bonde, hata wenye hawangenisalimiaga watanisalimia. Hata wenye hawangenisaidiaga watanisaidia, kwa sababu wema wa Mungu umefanya nini? Unanifuata. Alafu namba 2 anasema na fadhili. Fadhili inamaanisha nini? Wale wanaelewa Kiswahili, fadhili inamaanisha nini? Wale walisoma Kiswahili vizuri. Sponsor kwa Kiswahili anaitwa nani? Nimesikia hapo. Sponsor kwa Kiswahili anaitwa nani? Mfadhili. Sponyo hiyo ni ya mtaani. Mfadhili manake ni sponsor, sawa? Alafu Mungu anasema ukitoka kwenye bonde, I wish mtu angeelewa venye mimi nimeielewa. Number 1, wema. Ndafanyiwa uzuri wote bila hata kuomba. Number 2, fadhili. Kama fadhili zitanifuata, lazima pawe na wafadhili. Hakuna fadhili bila mfadhili. Ushawaijengewa nyumba, mtu anakuletea kifunguu na haukuijenga hiyo nyumba, anaitwa mfadhili. Mtu anakuambia hii December nitakusponsor uende vacation Dubai, all expenses on me. Inaitwa fadhili. Mtu anakuja anakuambia mtoto wako mpaka university, mpaka siku atamaliza shule ndasimamia, inaitwa fadhili. Mtu anaenda Mombasa showroom ananunua gari, anakuja anakupatia kifunguo, anakuambia kuanzia leo hii gari ni yako. Inamaanisha nini? Fadhili. Sasa Bwana anasema hizi fadhili sio za mwezi mmoja, sio za miezi miwili, lakini za siku zote za maisha yangu. Kula baraka zenye haukutafuta katika jina la Yesu. Ndio maana Isaia inasema he will give you the treasures of the hidden places. Atakupatia baraka za mahali palipofichwa, kwa sababu Bwana amewatayarisha wafadhili kwa sababu yako. Ninatangazia watu watano mchana wa leo, Bwana akakutendee wema katika jina la Yesu. Bwana akakutumie wafadhili katika jina la Yesu Kristo. Hitaji zote ambazo uko nazo, ninatangaza Bwana akawaguse watu. Haijalishi wako Amerika, haijalishi wako China, haijalishi wako India, lakini kwa jina la Yesu wakapate address yako leo katika jina la Yesu. Kama ni yako sema I receive it. But there is a condition. Sema condition. Kuna condition. Anasema na mimi, si unajua hiyo basi, na mimi nitafanya nini? Nitakaa nyumbani mwa Bwana Monday peke yake, Tuesday peke yake, Friday peke yake, mwaka moja, mwaka mbili, anasema nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. This is what I came to discover. Kuna Wakristo wengi wanahamahama makanisa wakitafuta baraka. But let me tell you what you do to yourself. Kila kanisa iko na Psalms 23 verse 1. Na kila kanisa iko na Psalms 23 verse 4. Na kila kanisa iko na Psalms 23 verse 5. Haujanipata? Umenielewa? Ukikuja Grace Life leo, Mungu anakuanziaga kwa Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ndio maana ukiingia kwa kanisa leo, lazima utaona baraka za Mungu hapo. Lakini baada ya muda mchache unakutana na mstari wa 4, bonde. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kila kanisa inakuwaga na bonde. Sasa Wakristo wengi wanapofika kwenye bonde, anaona baraka za hapa zimefanya nini? Zimeisha. Anasahau kuna wema na fadhili, kuna meza kuandaliwa, kuna kupakwa mafuta, kuna kikombe kuongezeka hapo hapo. Sasa unapotoka wakati wa bonde, unaingia kwa kanisa next, unarudia kwa Psalms 23 verse 1. Bwana. Ndio maana utatoka hapa saa hii uingie kanisa ingine useme hapa wako na Mungu. Nimekupatia leo siri. Utasema hao wako na upako kushinda kanisani kwetu. Uko Bwana ni mchungaji wangu. Kuna bonde inakungoja. Lakini wale wanavumiliaga bonde, ahadi ndio zinakuaga kwao. Wakati utavumilia bonde, unasema Bwana, nitakaa nyumbani kwako siku zote za maisha yangu, kwa sababu hapa nilikuja, sikukuja kutafuta mtu, sikukuja kuanzisha chama, sikukuja kutafuta marafiki, lakini baraka kutoka kwa Mungu. Wema na fadhili zitakufuata. Ninatangazia watoto wote wa Grace Life leo, kama ulikuwa kwenye bonde, Bwana amenituma nikwambie, baraka yako iko hapa, neema yako iko hapa, utukufu wako uko hapa, next level yako iko hapa. Usipumbazwe na mengine pale nje, utajirudisha nyuma. Kuna wengi wamekaribia kuingia mstari wa 5, lakini kwa sababu ya kutokuvumilia wamejirudisha mstari wa kwanza. Ambia jirani yako, that is not me. In the name of Jesus. Simama kwa miguu yako. Sijui unapitia bonde gani mchana wa leo. Kila mtu ana bonde lake, na kila mtu ana bonde ambalo linamtesa, kila mtu ana bonde ambalo linamsumbua. Kuna watu wako kwenye bonde ya ndoa. Ulifanya harusi ukasema, Mungu nakushukuru kwa sababu ulinijibia, lakini hiyo ndoa imefanyika bonde. Kuna watu wako kwenye bonde ya watoto. Ulizaa watoto ukasema watanisaidia kesho, lakini umejikuta mahali hawakusikii, tabia zao zimekuwa mbaya, ni bonde. Kuna watu wako kwenye bonde za kifedha, hata ushike pesa inakaa aje, haujuagi vile zinapeperukaga zinaenda. Kuna watu wako kwenye bonde ya kazi, umetafuta kazi, umeamini Mungu kwa kazi, lakini haikuji. Kuna watu wako kwenye bonde za biashara, umefanya biashara kila uko na ujuzi wote, lakini yako haisimamagi. Kuna watu wako kwenye bonde za mahusiano, uingie kwa mahusiano na mtu kesho inaharibika. Hizo zote ni bonde. Kuna watu wako kwenye bonde za huduma, umefanya kazi ya Mungu lakini unamuuliza Mungu, nilikoseaga wapi?
Mchana wa leo nataka uende tu mbele za Bwana, mwambie Bwana, najua niko kwenye bonde, lakini wewe ni Mungu unayetoanaga kwenye bonde. Leo ninaomba neema ya kutoka kwenye bonde katika jina la Yesu Kristo. Nataka watu wawili ambao watainua sauti zao mbele za Bwana na waanze kuzungumza na Mungu. Anza kuongea tu na Bwana, anza kuongea na Bwana. Wewe ndio unajua bonde ambalo limekutesa. Wewe ndio unajua bonde ambao inakulilisha kila siku. Unaweza kuwa unalala na mtu lakini hajui machozi yako. Lakini mchana wa leo kuna Mungu ambaye anachunguzaga moyo. Kuna Mungu ambaye anatazama.